Na duniani iko mifano ya viongozi waliofanikiwa kutokana na vipaji vyao vya uongozi, hata kama hawakuwa na elimu kubwa. Ukiwa na elimu ya uongozi bila ya kipaji cha uongozi, elimu pia itakusaidia. Ukiwa na vyote viwili utafanya vizuri zaidi.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu, waheshimiwa wanahabari, mabibi na mabwana, karibuni sana katika hafla yetu hii muhimu ambayo imeandaliwa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika jambo hili ambalo hivi punde tutalizindua. Awali ya yote, nichukue nafasi hii kueleza kwa ufupi muktadha wa jambo hili. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakari Zuberi bin Ali Mbwana alipochaguliwa na kuingia kama Mufti wa Tanzania mwaka 2015 alikuja na kauli mbiu ya jitambue, badilika, acha mazoea. Katika kauli mbiu ile, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania limefanya mapinduzi mbalimbali katika kulitengeneza na kulifanya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania liwe chombo halisi cha Kiislamu kinachosimamia na kufuata taratibu zote za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na kusimamia masala ya Waislamu wote Tanzania, yakiwemo yale ya dini, lakini pia na ustawi wa jamii ya Watanzania wote katika dini, lakini kiuchumi, kiafya, kielimu na hata kijamii. Kwa muktadha huo, katika kauli mbiu hiyo, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania aliwasihi viongozi wote wa BAKWATA kuhakikisha kwamba kila kiongozi kwa nafasi yake na mahala alipo anasoma elimu zote na kuwa kiongozi bora ambaye anaweza kutumikia baraza lakini na jamii yetu ya Kitanzania kwa weledi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Mufti kupitia ofisi ya Mufti akaanzisha kitu kinaitwa BAKWATA Online Academy. BAKWATA Online Academy ni mafunzo ambayo madhumuni yake ni kuwafundisha viongozi wa baraza katika ngazi zote wawe na elimu ya dini, lakini pia wawe na elimu inahusiana na uongozi, utawala bora na tehama, ili viongozi hawa waweze kuwasiliana, viongozi hawa wajue dini yao, viongozi hawa wajue mipangilio ya mambo katika baraza kiweledi. Kwa kutumia wataalamu walioko chini ya ofisi ya Mufti, ikatengenezwa system ambayo inatumika sasa hivi ya online. Sote tunafahamu kwamba katika dunia ya leo utumiaji wa tehama na mtandao ndio kitu ambacho kimeshika kasi. Kwa kuzingatia hayo na kuzingatia kwamba viongozi wanaotakiwa kupata elimu hii ni wengi na wako Tanzania nzima, ili kupata coverage yake ikatengenezwa system ambayo inatumika na jina lake likatumika linaitwa BAKWATA Online Academy. Kupitia hiyo mwitikio ukawa ni mkubwa sana. Viongozi wengi wa baraza na hata wasiokuwa viongozi wa baraza wengi wameitikia, wamejiunga na mtandao huo, wakaingia kusoma, na walilahi alhamdu, benchi ya kwanza wamesha graduate wanafunzi wapatao 500. Katika dhana hiyo, kwa sababu jambo hili limeingia katika mtandao, limekuwa si la Tanzania tena, ni la kidunia. Kila aliyeingia katika mtandao kupitia website ambazo zipo aliona juhudi ile inayofanywa na BAKWATA chini ya Mufti wa Tanzania Sheikh Bakari Zuberi bin Ali Mbwana. Ndipo wenzetu kutoka chuo cha huria cha kimataifa cha Gambia, International Open University, wakaona juhudi hizo. Walipoona juhudi hizo, Wakafanya mawasiliano na sisi kupitia wataalamu wetu wa BAKWATA Online Academy, wakahamasika, wakavutika kuja Tanzania ili kujenga mahusiano na mashirikiano ya pamoja, kwanza katika kuendeleza swala la elimu hapa Tanzania. Ndio maana leo hii tunaye mgeni wetu Dr. Cheno Omar Bari ambaye ni Vice Chancellor wa Chuo Kikuu Huria cha Kimataifa ambaye tunaye hapa. Lengo kubwa la yeye kuja hapa Tanzania, kwanza kusoma mazingira ya BAKWATA, kupata uzoefu wa BAKWATA, namna gani wanaendesha system hii mpaka mafanikio yanakuwa makubwa katika muda mfupi, kwa sababu amejaribu kuangalia katika nchi zingine, amekuta mfumo huu kwa Tanzania umekuwa ni best practice, umefanya vizuri sana. Kwa hiyo amevutika kuja Tanzania kusoma nini tumefanya, la kwanza, lakini pia kutafuta mashirikiano kati ya BAKWATA na Chuo Kikuu Huria cha Kimataifa ili kuendeleza swala la elimu ya Watanzania kwa ujumla bila kujali dini zao wala makabila yao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila kupoteza muda, kwa kuwa tayari mambo ya kiprotokoli tulishatanguliza, nieleze tu kwamba kutokana na umuhimu wa elimu katika kuleta maendeleo ya jamii kwa ujumla, pia kutokana na kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, tumeona kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tutafute njia rahisi ya kuhakikisha yoyote anayetaka kupata elimu hiyo aipate kwa njia nyepesi na kwa gharama nafuu. BAKWATA ilianza na kozi za muda mfupi kama mlivyoelezwa na waliotangulia, kuwapa maarifa ya uongozi, utawala bora na TEHAMA viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ili waweze kuongeza maarifa katika utendaji wa kazi zao za kila siku. Kozi hii na nyingine sasa zinaendelea kupitia mtandao na kila mtu anasoma akiwa popote pale alipo. Na kama mlivyoona kuna watu wameshachukua mpaka vyeti kutokana na elimu waliokuwa wameipata. Kutokana na ufanisi wa utumiaji wa njia ya mtandao kupitia BAKWATA Online Academy, tumeona tuendelee kutumia TEHAMA. Watanzania wengi kwa kutumia TEHAMA, Watanzania wengi watafaidika kupata maarifa wakiwa popote bila kuathiri kazi zao za kila siku. Maana ni kwamba pamoja na kwamba tulikuwa tumelenga kuondosha matatizo kwa viongozi wa baraza na wa viongozi wa Kiislamu kwa ujumla, lakini maarifa haya yanaweza akapatwa vile vile na Watanzania wote popote walipo, kwa kila ambaye anahitaji kupata elimu hiyo. Kutokana na magonjwa ya kuambukiza kama COVID-19 kusababisha lililotokea mwaka wa jana, shule, vyuo kufungwa kwa sababu ya kuepuka msongamano. Basi hii imeifanya dunia kuongeza zaidi utoaji wa elimu kwa njia ya mtandao au masafa, yani online learning au distance learning, ili kuepuka msongamano mashuleni na vyuoni. BAKWATA kwa kuzingatia hilo imeona ianze maandalizi ya kutoa elimu ya chuo kikuu kupitia mtandao ili kila Mtanzania mwenye kupenda kupata maarifa popote alipo na muda wowote asome kwa gharama nafuu. BAKWATA inaingia makubaliano na chuo cha kimataifa kiitwacho International Open University IOU kinachotoa elimu kuanzia shahada ya kwanza hadi PhD kupitia mtandao popote mwanafunzi alipo. Chuo hiki kitashirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika kuwapa elimu ya juu wa Tanzania wote bila ubaguzi kwa manufaa yao na Watanzania wote kwa ujumla waweze kufaidika. Chuo hiki cha kimataifa kitaendana na utaratibu wa TCU na kuhakikisha kila Mtanzania akisoma cheti chake kinatambuliwa nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Chuo hiki BAKWATA iko tayari kushirikiana na serikali, taasisi na mtu yoyote mwenye kupenda maendeleo ikiwemo elimu. Leo hii tunasaini makubaliano rasmi na International Open University ili kuanza utekelezaji wa kuhakikisha Watanzania wanapata elimu kwa njia ya kisasa na kutumia TEHAMA kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Na hapa pana nafasi kubwa sana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuisaidia serikali juu ya swala la elimu kwa wananchi wake. Wallahu waliyut tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.